Asante watazamaji, tunawakaribisha tena katika hii siku ya Sabato ambao tumeandalia mafundisho ya Biblia Husema, ili tusome Biblia pamoja, tuelewe neno la Mungu inasema nini, ili tutakapofuata tuingie katika uzima wa milele. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Mimi naitwa Moses Ongoro. Mungu aweze kuwabariki, tuwe pamoja katika mafundisho hayo.
Nami naitwa Mwalimu Fula wa Siaya na kusalimu mpendwa mtazamaji, hujambo? Karibu katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Asante.
Hamjambo wapendwa, Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi mnapotusikiza kutoka mbali, nyumbani na hata wengine barabarani. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha katika kipindi hiki. Mungu wa mbinguni awabariki. Ni David Nyongesa. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakualika tena katika sabato hii ya kipekee, kwamba asubuhi hii wapendwa wanatazama neno hili. Baba, wafungulie mawazo yao ya kiroho waweze kuelewa neno hili, ili wapate nafasi hii ya kukutana na wewe siku utakapokuja mawinguni. Pia tunakuomba kama walimu, tunaomba hekima kutoka kwako, tufundishe jinsi tunavyonena, pia itufaidi sisi wenyewe kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru. Tunataka tuingie sasa katika kipindi cha maswali. Unajua tumekuwa tukijifunza Biblia kuhusu unabii ama siri kuu ambao Biblia imeeleza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mambo hayo ya unabii tunaona Yesu alisema kwamba ukitaka kuelewa zaidi kiundani, ingia katika kitabu cha Danieli. Tumekuwa tukisoma Danieli, kitabu cha Danieli 2 mpaka Danieli 7, ambao imefundisha habari za ufalme ambao zitatokea na katika dunia hii. Na ufalme hao ni wanne, na ufalme wa mwisho ambao itakuwa ni ya Yesu Kristo itakuja na kuondoa hizo falme zote, na tuanze maisha mapya, dunia mpya na kila kitu kipya ambao hakuna shida. Kwa hivyo tulipokuwa tunajifunza mambo haya ya ufalme, kuna maswali ambayo zimekuwa ikichipuka chipuka, ambao watazamaji wetu na wasikilizaji wale wanaosikiza kwa redio pia huwa wanauliza, na tukasema ya kwamba tuweze kutenga nafasi ya kuwajibu ili tuende pamoja. Kwa hivyo leo hivi tunaendelea na swali. Sabato iliyopita tulikuwa na tumejibu maswali zingine, leo pia tunataka tumejibu zingine. Tunataka tumalize zote ili tuweze kuingia katika topic zetu. Leo nilikuwa nataka tuweze kuanza na swali lingine ambao ndugu wetu kutoka Edward kutoka Mumias aliuliza. Nauliza, je, kuna njia nzuri ya kutoa pepo? Wengine wanaanguka chini, wengine wanachoma na mishumaa, wengine wanapiga teke, wengine wanapiga makofi, wengine rushwa, wengine gulis.
Piga makofi,
So njia gani tunaweza kutoa pepo? Ningependa tuweze kuingia pale. Walimu watuongoze kujibu hiyo swali, alafu sehemu ya pili ya swali yake tunaangalia, yani ameeleza ya kwanza njia ambayo ameona watu wakitoa swali mapepo. Alafu sehemu ya pili ilikuwa ni njia nzuri gani ambayo tunaweza kutumia kutoa hizo mapepo. Mwalimu.
Mwalimu, asante. Kwanza ningependa kumshukuru ndugu Edward kwa swali hilo, maana anayaona yale ambayo huwa yanatendeka mwalimu. Sababu wengi, hata wengine huwa wanasema kwa sauti kubwa, wanarisha wanafukuza mapepo kabisa. Wengine mwalimu, wengine maajabu ni kwamba wanatembea na mifupa ya nguruwe. Wamejifunga, wamefungia kwa nguo, wengine wamefunga wapi kwa kiuno, kwamba ili shetani wasikuje Wanachoma, yani maajabu.
Pite mbali.
Lakini hizo zote si njia nzuri. Na hata wengine mwalimu, la kushangaza kwamba wengine wanakuja kanisani na inawaangusha chini. Wakifika kanisani wanatoka nyumbani wanatembea vizuri, wanakuja vizuri. Akifika kanisani Hii mapepo inaangusha yeye chini.
Mm.
Sijui inakaanga wapi na ngoja tu ifike kanisani ndiyo waangushe watu. Lakini mwalimu, hebu tusome tuone tutapata njia nzuri mwafaka ambayo wewe utapokea roho namna gani ama utakuwa na roho ya namna gani.
Mm. Mm.
Katika kitabu cha Mariko mwalimu 9:17.
Mm. Mm.
Mariko 9:17, ninaanzia pale mwalimu ili tuweze kuendelea kujibu hili ndugu swali la ndugu Edward vizuri. 17 inasema,
28 Mariko.
nataka nisome 17 mwalimu.
Okay, sawa.
Mm.
17.
Mm.
Sawa.
Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Kila ampakapo humpwaka chini, naye hutoka pofu na kuzaka meno na kutoka kutonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Mhm.
Mwalimu, tunaona ya kwamba kumbe pepo wanapomwingia mtu kweli humwangusha chini.
Mhm.
Mtu akipatikana na pepo. Sasa mtazamaji wangu, wakati unapoona kanisani mahali popote pepo wanaingia watu ama watu wanafikiria wako na roho, ukiona yule ambaye ameanguka chini anaangusha chini, huyo si roho wa Mungu, huyo ni pepo mwalimu.
Mm. Mhm. Mhm.
So unaona sasa hii, kwa sababu hii huangushwa chini, wanafunzi wake wakashindwa, maana hata na wachungaji wengi huwa wanashindwa, maana wakikuja kanisani, jinsi nimetangulia kusema, wanakuja wako salama, wakifika kanisani wanaangushwa chini. Haya ni mapepo yanapowaangusha, so wale wachungaji wanashindwa kuwatoa, maana watarudi nyumbani na second week ama wiki lijalo ambalo linafuata, wakikuja pia bado wanaangushwa chini.
Aha.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba mapepo huangusha watu chini, na wanapowaangusha chini kuna njia mwafaka ya kutoa pepo.
Mm.
Si sasa ya kutoa na kutumia moto, si ya kutumia mifupa ya nguruwe ama kukula nyama ya nguruwe ama kuchoma na mishumaa.
Mm. Mhm.
Hiyo si njia ya kutumia.
Aha. Asante mwalimu.
Ndio.
Mwalimu, tumeona
Jambo ambalo niongeze hapo ni kwamba ndugu wetu Edward umeuliza swali nzuri sana. Na hili jambo la kutoa mapepo linasumbua watu wengi, sio wewe peke yako. Na tukumbuke ya kwamba Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alitufunza ya kwamba siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo na watafanya miujiza, ishara, na mojawapo ya miujiza wanaofanya ni hiyo kutoa pepo, lakini hiyo yote ni uongo. Hata naweza kusema ya kwamba kuna wengine huwa wanafunzwa ujifanye ya kwamba una pepo, alafu ukifika kanisani hiyo pepo haitolewi njiani.
Mm.
Lakini Yesu tunapata yeye mahali popote alipokutana mwenye pepo alikuwa akimtoa.
Mm. Mm.
Lakini hao wetu wa siku hizi wanawatoa kanisani, lakini Yesu ilikuwa ni mahali popote.
Mm. Mm.
Sasa ni kuna wengine wanafunzwa kwamba ukiwa pale kanisani wewe jifanye utakuwa na tena anatolewa huko nyuma akiletwa na wale wanaoitwa ushers.
Mm. Mm.
Asha
Alafu akifika hapa anafanya nini?
Mhm.
Anajiangusha chini.
Mm.
Tena jambo jingine ambalo niliona mara nyingi ni akina mama ndio wanaanguka.
Mm.
Sijui kama mmeona hiyo.
Sana.
Ndio hiyo mwalimu.
Mingi sana.
Alafu sasa tuone ni njia gani ambayo Yesu anatufunza kutoa pepo.
Pengine mwalimu umeleta jambo lingine kabla hujaingia pale. Hii mambo ya kuanguka chini hii.
Inatokana.
Nimeona kwa sababu Yesu tunaona mapepo hata ukiwa huko nyumbani kwako, ukiwa nje, mtu ambaye ako na hizi pepo anaanguka. Sio lazima akuja anguke ndani ya kanisa.
Aangukie kanisani.
Lakini pia kuna ile ambayo watu wanaanguka katika ibada. Hebu angalia katika kitabu cha Mathayo 4 aya 8 na 9.
Mathayo 4.
Ya, tuone hapo pia kwa sababu mambo ya mapepo ni shetani.
Ndio.
Shetani katika tabia zake ni kuangusha watu chini. Ama akileta ibada yake, ibada yake pia ni ile ya kuangusha, yale ya kuanguka chini.
Ili uweze kumwabudu. Mwalimu, Mathayo 4:8 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake.
Mm.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Aha, ukianguka
Ukanisujudie.
So,
Mwalimu, maana yake ni kwamba kumbe mapepo ukiona watu wakianguka chini wanasujudu kitu fulani.
Wanasujudu shetani.
Hiyo ni ibada ya kusujudu ama ya ibada ya kuabudu, na si mwingine bali kuabudu shetani.
Yes.
Mwalimu, pengine kabla uende sana. So hii ili tujulishe mtazamaji wetu vizuri aweze kuelewa. Hii ibada ya kusujudu ama kuanguka chini inatokana na nini? Sababu hapa tumeona ibada ya shetani. Mwalimu, nisome Ufunuo 16.
Mwalimu,
Kabla ufike hapo.
Sawa.
Wewe pengine nilikatisha mwalimu.
Asante.
Kuna njia ile ambayo ulisema tuna pepo hutolewa kwa njia ya maombi. Sasa njia nyingine ambayo Yesu pia alipata mwenye pepo na alimtoa kwa kufanya namna gani? Tusome katika kitabu cha Mathayo 12, aya yake ni 28 hadi 29. Anasema hivi: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hivyo hapa Yesu anatumia Roho wa Mungu, sio roho yule mchafu, sio roho mtakavitu. Alafu anaendelea kwa kusema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hivyo hapa ni kufunga na kuomba, ukiomba ukitumia Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mungu.
Lakini sio ile kupiga makofi, sio ile kupiga miguu chini. Pepo ana nguvu. Kwa hivyo lazima ufunge, ndipo umfunge, lazima ufunge, alafu utakuwa umefunga vile ambavyo tunaambiwa katika hicho aya 29.
Asante. Naona mtazamaji, tumeona hapo pepo, Yesu anasema ana nguvu. Sio yule mtu ambao unaweza kupiga teke vile watu wanasema kanyaga yeye, piga yeye teke, rishwa, unaweza kustua yeye na kusema rishwa ama goodies.
Akimbia aende.
Akimbia aende. Huyo ana nguvu. Yeye ndiye style moja ya kumtoa, lazima uombe na unatumia pia roho. Na njia lingine ambayo Yesu alikuwa anatumia sana yuko katika Mathayo 8:16.
Mathayo 8:16 mwalimu, inasema hivi, 8:16. Hata kulipokuwa jioni, wakamleta wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake.
Akatoa pepo
Kwa neno lake. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. So mwalimu wa Siaya ametupatia njia karibu mbili. Moja ni kwa neno, si kwa neno, ni kwa roho.
Nyingine ni roho.
Asante mwalimu. Alafu nyingine kwa maombi. Na hii ya tatu mwalimu ni kwa neno. Maanake mimi nimejaribu kusoma zaidi kuhusu Yesu. Yesu hakuna mahali popote, mtazamaji wangu, alipiga mkujini akafukuza risha, roho ikatoroka. Ama mahali aliwasha moto ili roho watoroke.
Ama kupiga makofi. Ama kupiga makofi.
Ama kupiga makofi. Mimi sijawahi kuona. Hapa ndipo sasa analeta dhahiri ya kwamba Yesu aliwaita wenye pepo walipokuja kwake, aliwatoa kwa neno. Kwa hivyo alikuwa anamwambia pepo, mtoke mtu huyu. Na anatoka kwa urahisi tu hivyo.
No, mwalimu, nimeona tulivyokuwa tumeanza. Tumeona pepo kazi yake ni kuangusha watu chini.
Ndio mwalimu.
Tena ibada inapokuja katika ibada, ibada zake ni kuanguka, anataka watu waanguke chini.
Ndio.
Hiyo ni njia moja ya kuabudu shetani.
Waanguke chini. Ndio mwalimu.
Na je, mtu akipokea Roho Mtakatifu, yeye pia anaanguka chini?
Mwalimu, pengine nikupatie mfano alafu mwalimu wa Siaya aseme.
Mm.
Unaona, katika tumekuwa tukijifundisha Danieli 2 na Danieli 3.
Yeah.
Ibada ambayo ilitendeka ya wana wa Israeli, I mean wa Babiloni, ni kwamba Nebukadnezar alipotengeneza sanamu, sababu hiyo inawakilisha shetani, kuabudu sanamu. Na watu wote walikuwa wanakuja wanainama na kuanguka chini.
Na kuanguka chini. Yeah.
Maanake walikuwa wanafanya ibada, na ibada hii si ya kuabudu kitu kingine ama Mungu, bali ni kuabudu nani? Shetani.
Shetani.
Kwa hivyo wanapoanguka chini wanaanguka shetani mwalimu. Asante.
Asante. Mtu akimpokea Roho si aanguke chini.
Yule roho wa kuangusha watu chini ni yule roho mchafu. Lakini roho ambaye unampokea kisha roho kutoka mbinguni inasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 2. Huyu sio roho wa kuangusha watu chini vile tunavyoona. Inasema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Aya 2, naye aliposema nami roho ikaniingia. Aya, neno linalofuata inasema ikanisimamisha. Haijaandikwa ikaniangusha.
Na mwalimu hata usoma 3:3 pia 24 inasemaje?
3:24 inasema ndipo roho ile ikaniingia. Alafu neno linalofuata ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Aha. Sasa haiwezi kuangusha wewe chini.
Haiwezi kukuangusha.
Roho wa Mungu ikikuingia unasimamishwa, kwa miguu yako.
Unasimama kwa miguu yako. Ndio.
Nao mwalimu, mtazamaji, tumeona sasa hii roho, ibada ya kuanguka chini ambayo tumeona ya shetani imeanzishwa na shetani. Unapoingia katika ibada yake lazima unaanguka chini, watu wanaanguka chini. Lakini katika ibada ya Mungu unapopokea Roho Mtakatifu unasimama. Kama Yesu, wanafunzi wa Yesu, hakuna wakati ambao wanafunzi wa Yesu walianguka chini, hautaona mahali popote. Sasa hii ibada ya kuangusha watu chini ambayo iko katika makanisa mengi, ambao tunaona ya kwamba ibada hii ililetwa na ufalme wa mwisho. Mwalimu, Ufunuo inatuambia nini kuhusu mwanzilishi? Ushirikiano iko wapi kati ya ile ufalme, ibada ya kati ya mfalme mnyama na ile nabii wa uongo, vile wanaleta hii ibada ya kudanganya watu hii?
Ndiyo mwalimu. Mwalimu, nafikiri wakati mwingine tutakuja tukatakapoanza sehemu ya pili ya Ufunuo, tutaangalia Ufunuo yote, lakini wacha nisome Ufunuo 16 mstari wa 12 pale pale. Anasema hivi: na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa mfalme watokao katika mawio ya jua. 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka, na katika kichwa cha yule nabii, yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyasho ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu na wote kuwakusanya kwa vita vya siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Tunaona ya kwamba mwalimu, katika ufalme huu wa mwisho, ufalme wa Kirumi ambao tulikuwa tunazungumzia, tunaona ya kwamba roho hizi za uchafu zinazofanana na vyura. Ndio sababu unaenda katika makanisa mengi mwalimu, siku ya leo utaona wanapokuwa kanisani katika ibada hata hawaelewani. Huyu anaongea kule, huyu anaongea kuku, huyu anaweka lugha yake. Yani roho za mashetani zilizofanana na vyura. Sijui kama vyura wanaelewana. Kulingana na mimi naonanga kama lugha ya vyura wenyewe huenda wanyama wanaelewa. Lakini huyu anaongea, anaweka huyu krrr, huyu krrr. Ndivyo hivyo imekuja kanisani, Biblia inazungumzia. Na anasema hizi ndizo roho za mashetani zinapowaendea wafalme. Mwalimu ameweka maneno karibu matatu, mnyama, nabii wa uongo. Hiyo nafikiri tutazungumzia baadaye, lakini nataka tu kuweka ya kwamba unapoona kanisani kuna mchanganyiko wa aina hii, roho hii ambayo amepokea si ya Mungu, inatokana na shetani.
Asante.
Asante mwalimu.
Kwa hivyo tunashukuru mwalimu. Ningependa tunapokamilisha hiyo jibu ya hiyo swali ambao tumeona ya kwamba kuanguka chini hiyo katika kanisani, hiyo sio ibada ya Mungu, hiyo ni ibada ya shetani.
Ndio.
Kanisani watu wa Mungu hawaanguki chini. Na pia Yesu alisema ya kwamba wakati ambao shetani akitolewa mahali alafu anatembea tembea, akirudi apate kama kuna nafasi pale, anaenda anachukua wengine saba.
Saba.
Na wanarudi wanafanya makao pale, hawatoki, hawabunduki hapo.
Sawa. Ndio.
Sasa ndio unaona mara nyingi watu mahali ambao kama hapo shetani habanduki.
Anakaa pale, leo utamtoa, kesho Jumapili, kesho Jumapili, unatoa tu na anakalia, amefanya makao pale.
Apanduki.
Ndio.
Lakini neno, mahali kuna neno la Mungu, shetani, mapepo hawezi kudumu pale. Wanatoroka na wanaenda kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Swali lingine ambao tunaona mwalimu,
Mwalimu, kabla tuende kwa swali jingine.
yani kwa hiyo hiyo tu, kuna mtu aliuliza swali juu ya nguruwe.
Ndio, kwa hilo hilo. No.
Yani vile Yesu alitoa nguruwe, mapepo ikaingia kwa nguruwe.
Oh.
Sasa tunakula nguruwe ama nini? Ningependa uangalie hiyo kwa haraka alafu tuingie tuone itakuwaje. Nguruwe ni sawa kukula kwa sababu Yesu alitoa mapepo kuingia kwa nguruwe, lakini watu wanararua nguruwe. Je,
Tuangalie kitabu cha Walawi.
Walawi 11, mwalimu unaweza angalia mwalimu Walawi 11 tusomee haraka haraka alafu tu.
Mambo ya Walawi 11 mwalimu. Ndasoma mstari wa kwanza. Alafu nisonge kwingine.
Yeah.
Walawi 11 kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani yote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani.
Aya 7 inasemaje?
Ndio nataka kuenda 7 mwalimu. Mstari wa 7 anasema, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui. Lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Najisi.
Msile nyama yao, wala msikuze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Nafikiri kwa ufupi tu mwalimu, hata kwa sababu ili uingie kwa swali lingine, hapo kuna wanyama ambao Mungu alisema ni najisi, ambao unclean. Vile tuko na roho ambao ni najisi, unclean spirit. Na pia kuna wanyama ambao ni safi, ambao wanadamu waliruhusiwa kula. Nguruwe ni moja wao. Hata ukisoma Isaya 66 aya 15 na hadi 17 utapata Mungu anasema wale wanaokula nguruwe na panya na hizo vyakula najisi wataingia motoni. Hiyo ukisoma utapata hivyo. So ndio sababu nakuta evil spirits, roho chafu inapenda mahali chafu. Ndio unaona Yesu alipowafukuza wakaingia katika nguruwe ambao ni chafu.
Nguruwe.
Hiyo ni mahali pao, usikule hiyo.
Mwalimu, usiseme tu kwa sababu hii ni Biblia usema, napatia wasikizaji wetu aya.
Mwalimu tu Yes.
Hiyo umezungumza ni aya ya 66 kitabu cha Isaya 15 mpaka
Yes.
17.
Yes.
17. Ukikula wewe motoni direct.
Asante.
Asante mwalimu.
Mwalimu, tuangalie swali lingine kwa sababu naona time.
Na mwalimu, sijui ungewacha nimsomee huyu aliyeuliza, huyu ndugu Edward. Hao manabii ambao wanajifanya kuponya watu, kutoa pepo, je, watakubalika katika ufalme wa Mungu?
Aha.
Ningependa nimsomee Mathayo
Sawa.
7:21. Tuone Yesu anasema nini kwa watu kama hao ambao wanashikilia kwamba wanatoa mapepo. Tunajua kwamba Yesu anarudi na watu kama hawa atafanya namna gani? Anasema hivi, si kila mtu aniambiaye, nasoma katika kitabu cha Mathayo 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Sikiza jibu la Yesu, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo hayo yote machoni pa Yesu ni maovu.
Asante. Na hatusemi ya kwamba Biblia haisemi ya kwamba kutoa pepo ni mbaya. Kuna style mbili ya kutoa pepo. Ile ya kuanguka chini, hiyo ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Ukifanya hivyo utaingia motoni, vile Yesu atasema. Lakini ukitumia neno na maombi na Roho Mtakatifu kutoa pepo, hiyo imekubalika. Kwa hivyo tuangalie swali la pili kutoka kwa ndugu kutoka Shibale. Mwalimu alisikia tukifundisha juu ya Maria. Kama Maria tukasema Yesu, tukasema ya kwamba Maria, Yesu hana mama ya kimwili, hana baba ya kimwili.
Kwa sababu tulisoma katika ile Mathayo 22 ambao Yesu anasema kwamba watu wanasema mimi ni mwana wa nani? Kwa sababu alijua watu wanafikiria kwamba yeye alizaliwa juzi juzi na Maria na Joseph, na wakasema wewe ni mwana wa Daudi. Lakini akasema inakuwaje mimi Daudi katika roho ananiita Bwana, inakuwaje mimi Bwana ninaweza kuwa mtoto wake tena? Ndio tukasema ikiwa Maria pia anamuita Bwana, inakuwaje Maria anaweza kuwa mama yake, ati Maria mama wa Mungu? Hiyo tukafundisha tukasema kwamba Mungu hakuzaliwa na mwanamke. Mungu ambao ni Bwana, yeye alikuweko kabla ya Maria, kabla ya Ibrahimu, kabla ya Daudi. Na ndugu akatuuliza tena swali, akaturifaa katika Yohana 19 mstari wa 25 hadi 27. Hapo ndio ameshikilia pale akisema kwa nini hapo inasema yeye ni mwana mama yake. Hebu soma hiyo sehemu tu.
Mwalimu, ungekuwa na Kiingereza tungetumia leo Kiingereza, lakini hakuna shida, hakuna shida.
Tasoma both, eh?
Wacha mimi nisome Kiswahili. Yohana 19:25. Naam. Anasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu na Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda alisimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile wanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Mwalimu, najua utasoma Kiingereza.
Maybe wacha nisome, eh? Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary, the wife of Clopas, and Mary Magdalena. When Jesus saw his mother there and the disciples whom he loved standing nearby, he said to his mother, "Dear woman, here is your son." And to the disciples, "Here is your mother." From that time on, the disciples took her to his home.
Mwalimu, tunaona haya, hili swala unajua ni la kiroho. Pasipo Roho Mtakatifu inawezekana ukakosa kuelewa. Kwa sababu Yesu tumekwisha kuzungumzia ya kwamba yeye alikuweko tangu mwanzo. Na huyu Maria alikuwa tu ni chombo cha kumbeba Yesu. Na ndivyo sana Yesu anarifaa kama mwanamke. Kisha hata hapa anamwambia mwanamke, anaambia Yohana, huyu ndiyo mama yako. Na hiyo mwanafunzi huyu akamchukua mama huyu akaenda naye. Anamrifaa kama mwanamke. Why? Kwa sababu Yesu katika Biblia mara nyingi nimezungumzia mambo ya kiroho ni kwamba alijua akisema the real mother, akitumia my mother. Wacha nitumie Kiingereza. Watu wengi wangemtii mama yake Yesu kuliko kumtii Yesu hata mwenyewe.
Kabisa.
And that is why anapotumia hii, watu wengi ambao wamechanganyikiwa wamefika na kumwambia mama yetu tuombee, uliyebarikiwa. Hivyo wangemtii sana, lakini akazuia. Ndio sababu kuna wachache ndio bado wanafuata tu Maria tuombee kwa Mungu, sijui nani. Hapa ndipo kuna jambo ambalo liko na fiche sana na inahitaji mtazamaji wewe na mimi tusome Biblia, tuombe Mungu atusaidie ili kwamba tusije tukapotea katika swala hili la kumjua Yesu ni Mungu wetu ambaye alikuja atumike tu katika chombo cha tumbo la Maria huyo. Asante mwalimu.
Yes. Naam.
Yes, mwalimu.
Nami niongezee mawili matatu hivi. Nadhani ni hapo awali niliweza kutumia mfano huu kwamba mwenzangu Daudi amesema kwamba Mariamu alitumika kama chombo cha kumbeba Yesu, na ingekuwa ametoka tu mbinguni moja kwa moja, kuna wengi hawangeweza kumwamini. Lakini yeye hata alipokuwa akiwaambia kwamba ufalme wa mbinguni wanao tayari, hawakuamini yale maneno ambayo Yesu alikuwa akiwaambia. Ndiposa walikuwa wakimuona tu kwa macho ya kawaida kwamba mamake ni nani? Alizaliwa na Mariamu. Lakini hata wanafunzi wake pia walisumbuliwa sana na hilo swali. Yeye aliwauliza hivi katika kitabu cha Mathayo 16 13 hadi 17. Anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Hayo ni dhana ya watu wengine. Alafu 15 akasema, akawaambia sasa kwa wanafunzi wake, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? 16 Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Alafu
Hakusema mwana wa Maria. Alafu 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Unaona wale si baba yake Yusufu.
Si baba yake Yusufu sasa.
Mwalimu, mtazamaji, sikia maandiko inasema nini. Yesu anajua mawazo ya watu na alijua vile watu watachanganyikiwa na kuanza kufikiria kwamba oh, ni mwana wa Maria, oh, mwana wa Yosefu, oh, mwana wa Daudi. Hiyo ni vile watu wanasema, kwa sababu wanasema, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini pia swali, Mungu anasema nini? Ndio Petro akajibu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu, aliye hai. Sio hakusema ni mwana wa Maria, mwana wa Yosefu, mwana wa Daudi. Na hivyo chukulia tu hivi hivyo itakusaidia. Lakini ukichukulia kwamba ni mwana wa Maria, tutapotea mahali ambao ukisoma Luka 11:27 na 28 utapata kuna mwanamke mmoja alienda akasema, Maria ambaye aliyekuzaa ni wa ajabu sana. Yesu waachana na hiyo. Yule ambao ni wa maana ni yule anayesikia neno la Mungu na kulishika. Hiyo tukichukulia hivyo tutakuwa sawa. Maybe kwa sababu ya time naona kama tungeangalia swali la mwisho ya huyu ndugu, kwa sababu ndugu huyo wa ndugu kutoka Sibale waliuliza swali mbili hapo. Hiyo ya kwanza ni mambo ya Maria na mama, na Yesu. La pili akauliza Sabato ni siku gani? Ijumaa, Jumapili ama Jumamosi? Ningependa kwa sababu time tumebaki na kidogo tukimbishe hiyo.
Mwalimu, asante mwalimu kwa ndugu huyu swali. Tulipofundisha wakati ule sijui kama alikuwa, sababu tulikuwa tumekwisha fundisha. Lakini sasa limekuja katika hali ya unabii. Katika kitabu cha Danieli 7:25, mtazamaji na rafiki yetu ambaye umeuliza swali, ni kwamba tulipokuwa tunasoma kitabu cha Danieli, shida ilitokezea wakati ufalme huu wa mwisho ambao umekuja kutenganisha ama kubadilisha. Biblia inazungumzia kubadilisha majira na sheria. Nataka wewe mwenyewe usome leo kitabu cha Danieli 7:25 ili kwamba upate kuelewa chanzo cha kubadilisha ibada ya Mungu kutoka katika ibada ya Mungu kuweka katika siku nyingine ilianzia hapa katika ufalme huu wa nne, mtazamaji wangu. Na ilipokuwa namna hivyo, Yesu mwenyewe anazungumzia namna gani kuhusu mabadiliko kuhusu sheria za Mungu, ambayo mojawapo ya sheria za Mungu ambayo namba 4 inahusu ibada ambayo ni siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu anazungumza hivi katika kitabu cha Mathayo 5:17 na 18. Mwalimu wa Siaya, haya na mnisomee.
Nimefika hapo. Mathayo 5:17.
Ndio.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Yatimilike. So hapa tunaona Yesu mwenyewe anazungumzia maneno haya, mwalimu wenzangu, ya kwamba mimi sikuja kuweza kutangua ama kutoa sheria yoyote. Lakini huu ufalme wa nne uliamua kubadilisha majira na sheria za Mungu. Na Mungu mwenyewe anasema nini? Huyu ni Yesu amesema. Mungu naye anasema nini, mwalimu? Katika kitabu cha Kutoka.
Mwalimu, unapoingia pale, unapoenda hiyo mstari wa 19.
Ndio. Ndio.
19.
19.
Anasema hivi, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Sasa kumbuka yule mfalme katika Danieli 7:25 alibadilisha mmoja.
Alibadilisha moja.
Moja yao ambayo alibadilisha ni ya Sabato.
Ya Sabato, ya ibada.
Amri ya 4. Lakini Yesu anasema katika ufalme huu, kwa sababu mambo ya ufalme, mwenye ataingia katika ufalme wa mbinguni ni mwenye ambaye anashika zote pamoja na ya Sabato.
Ndiyo mwalimu.
Sasa hapo ndio
So mwalimu, unaona sasa Mungu naye mwenyewe anasema hivi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 anasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi yako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wako.
Mwalimu, kwa sababu ya time, ningependa sasa, kwa sababu umesoma pale inasema ni siku ya saba, ndio siku ya Bwana Mungu.
Mwalimu, nimemaliza. Asante. So ni siku ya Sabato, Ndiyo mwalimu.
Sasa hii siku ya saba ni siku gani? Ili mtazamaji, kwa sababu time inatukimbisha.
Ehe. Mwalimu wa Isaya.
Luka, nisome Luka ama Luka 23:52 inasema hivi.
23. Sasa hapo mtazamaji, walimu wanaenda kutuonyesha si Mungu amesema katika amri 10, amri ya 4 inasema kumbuka siku ya saba ndio siku ya Bwana Mungu wako. Ni kumaanisha kuna siku zingine ambao sio yake, lakini ni ya miungu zingine. Sasa hii ya saba ndio anauliza ni Ijumaa, Jumapili ama ni Jumamosi? Hebu
Alafu kumweleza msikilizaji wetu na huyo ndugu wetu ni kwamba tuelewe neno Sabato. Kwa Ibrania wanasema sabado. Ina maana ya kupumzika. Neno Sabato. Sasa tukirudi katika lugha Luka 23 inazungumzia juu ya Pasaka.
Asante.
Hivi majuzi tumekuwa na sherehe za Pasaka na zilisherekewa kuanzia Ijumaa ambayo Biblia inasema ni siku ya maandalizi. Tuone Biblia inasema nini katika kitabu cha Luka 23 kuanzia 52. Hapa ni Yesu ametundikwa, yuko juu ya msalaba. Inasema hivi: mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Alafu 53 akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. 54 na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, hiyo ambayo tunaita Ijumaa. Na Sabato ikaanza kuingia, kumaanisha ilikuwa ni zinakaribia jua kutua. Kwa hivyo Sabato ilikuwa inakaribia kuingia. Na hiyo inamaanisha Sabato ni siku gani? Siku ambayo ilifuata siku hii ambayo Yesu alisulubishwa. 55 ndio 55 inasema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. 56 wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Alafu mstari wa mwisho, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Mwalimu, naona kwa sababu hapo imeleta watu walisherekea Pasaka juzi juzi. Wanajua Yesu alisulubishwa Ijumaa. Na Biblia inaenda sawa, inasema siku ambayo Yesu alisulubishwa Ijumaa hiyo ilikuwa ni kabla ya Sabato. Siku ambayo inafuata Ijumaa ni Sabato. Ukisoma ukiwa na Good News kwako utasoma inakuambia ni Ijumaa. Na Aha, hebu soma haraka haraka.
Mwalimu, niko na Good News hapa. Kiswahili ni 54.
54.
Anasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. 54 hiyo.
Ametaja Ijumaa.
Na 24:1.
Ametaja 24:1 yangu hii inasema Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakachukua yale manukato waliotayarisha.
Hebu ongeza tu kwa sababu time yetu imeisha.
Ndio.
Hebu soma na Mathayo 28 aya ya kwanza alafu kamili.
Mathayo 28 aya ya kwanza mwalimu.
So mtazamaji, umeona mwenye aliuliza swali ndugu yetu kutoka Shibale kwamba Ijumaa Yesu amesulubishwa, siku ambayo inafuata Jumamosi ni Sabato ya Bwana wakapumzika. Siku ambayo baada ya Jumamosi Sabato ndio wakaenda kaburini.
Mwalimu anasema baada ya Sabato, karibu na pampasuko ya siku ile ya Jumapili. Mwalimu, kumbe kuna siku hapa aina mbili, kuna Sabato na Jumapili. So Sabato si Jumapili, Sabato si Ijumaa, Sabato ni Jumamosi.
Na Jumapili
Kwa lugha rahisi mwalimu. Ni siku ya kwanza ya juma kulingana na
Jumapili siku ya kwanza ambao kazi ambayo inastahili kufanywa ni kwenda kaburini, kwenda
kwenda kazini.
kwenda kazi.
kazini.
Yeah. Asante.
Asante mwalimu. So mtazamaji, tujamaliza maswali zote, bado tutaendelea tuone maswali ambayo zimebaki, then tuingie katika topic zetu. Lakini jambo ambao ya mwisho katika Ufunuo 18 aya ya kwanza na 4, hebu tusome hiyo alafu tufungie pale. Ufunuo 18 hapo sauti ya Mungu inatuita.
Aya 18 aya 4 inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Yeah. Mungu akatoa sauti kutoka mbinguni akasema, enyi watu wake, tokeni kwake. Mahali gani? Mahali shetani ameleta ibada ambayo sio ya Mungu. Hata siku ambayo sio ya Mungu shetani amebadilisha katika Ufunuo 7, katika Danieli 7:25 akabadilisha siku ya Mungu kutoka Jumamosi siku ya saba na akaleta kwa siku yake siku ya kwanza ya kuabudu jua. Ibada ya jua ilikuwa ni ya shetani na akaileta kupitia kwa ufalme wa mwisho ufalme wa mwisho ambao sasa ufalme wa Kirumi. Na hiyo ufalme sasa imechanganya ulimwengu nzima na imefanya sasa watu wameacha ibada ya Mungu wanaanza kuabudu jua. Na hiyo ufalme, kupita kwa hiyo ufalme, nabii wa uongo zikaingia na ndio ikaleta ibada ya kuanguka chini siku ya jua. Na hizo zote ukinapoanguka chini katika kanisani unaabudu shetani. Ndio Yesu shetani akasema ukija kwake utaanguka chini. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana mwenzangu ambao unataka kuingia katika uzima milele, hiyo ndio kweli na hiyo ndio mambo ambayo Biblia husema. Ukifuata sauti ya Biblia tutaingia katika uzima milele. So tunakusii tuungane pamoja katika kufuata maandiko na sauti ya Mungu ili tuingie katika uzima milele. Tufungie pale. Kama kuna swali endelea kutuma vile wengine wanatuma katika 0722488993 ama utumie ile ambayo iko katika runinga yako. God bless you.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tumefikia tamati. Asante kwa ajili ya mafunzo ambayo tumekuwa nayo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, kwa ajili ya maswali ambao wameweza kutuletea. Bwana, tunaomba hebu tusipotee kwa sababu hatuyajui maandiko yako. Tunaomba uweze kutuelekeza kwa yale yaliyo kweli. Bwana, tunaomba katika mafunzo haya, hebu yaweze kutuvuta karibu nawe. Nasi upendo wako utubidishe kuifanya hii kazi yako. Kuwa pamoja nasi hata wakati mwingine utakapoturuhusu kuendeleza haya mafunzo, na ni kupitia kwa jina la Mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Mungu awabariki. Kwa hivyo watazamaji wetu, mafundisho haya utaweza kupata wapi? Ukiingia kwa Facebook TV Magharibi utaipata kuanzia saa 11 hadi saa 1 live. Hapo utaipata mafundisho haya yote, na pia kwa TV pia Magharibi kwa wakati huo pia utaipata. Pia kwa radio sasa 92.0 ukisikiliza kuanzia saa 11 mpaka saa 2 utapata mafundisho hayo. Kwa hivyo pia ukiingilia YouTube pia utatupata pale Bungoma Central SDA Church. Ukisubscribe hiyo utaipata mafundisho hayo yote. Kwa hivyo Mungu akusaidie, tuungane pamoja, pata mafundisho hayo yote. Mungu Uendelee kusaidia hata na wengine pia. God bless you.